Asante sana Exaudi Mtei, Kisa Daniel. Tuombe radhi kwa kuchelewa kidogo kutokana na hapa na pale, lakini tutumie muda huu basi kupitia machache ambayo yapo kwenye magazeti ya leo. Mimi ni Samson Charles, niko hapa Kariakoo Raha Square, na tutaangazia machache. Moja kati ya habari kubwa ambayo pia mnaijadili hapo studio ni kwamba hukumu za kunyongwa ifutwe. Wanaandika Mwananchi ya kwamba hukumu ya kunyongwa ifutwe. Sasa kwa hilo tuanze tu kuchukua maoni hapa ya wafanyabiashara wadau kutoka hapa Raha Square. Tuone ni kwa namna gani wao wana mtazamo aina gani jamani. Habari za asubuhi, na mambo huwa yamekuwa mengi sana kuhusiana na kesi ambazo tunaziona katika maeneo kadha wa kadha, huyu kaua huyu, huyu kafanya kosa fulani. Nyinyi mnasemaje kuhusiana na hukumu adhabu ya kifo, ile hukumu ya kunyonga yenyewe ifutwe? Tukianza na hapa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli hukumu, mimi kwa majina naitwa Alex Kimario. Juzi nimeona kuna taarifa ilikuwa kwenye vyombo vya habari nasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni mtuhumiwa, kwa hiyo mahakama ikatoa amri kwamba huyu hatua inayofuata ni kunyongwa mpaka afe. Sasa maoni ya na pale ukaangalia taarifa inasema kwamba hakuna tena sehemu nyingine ya kukata rufaa, kwamba ile imepitishwa moja kwa moja. Sasa inawezekana mtu akawa sio mtuhumiwa, lakini mahakama ikaona kwamba huyu ni mtuhumiwa, anyongwe mpaka afe. Lakini huyo mtu ukifuatilia, labda yeye kesi yenyewe haliendani na yeye. Sasa hiyo sheria inatakiwa iangaliwe vizuri kama kweli inafaa.
Wewe unasema wanyongwe wasinyongwe?
Mimi kwa binafsi nasema wanyongwe.
Wewe unasema wasinyongwe. Hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Masaiti Motera. Mimi sijaona kitu ambacho wanachokuja kusema ifutwe. Wanasema uwae kwa upanga tauawa kwa upanga. Sasa mtu alishakuua alafu anakuambia ifutwe. Amekiona nini mpaka ifike alishakuua wewe alafu mwingine anakuambia ifutwe? Ni nini wameona madhara yake au ni nini wameona faida yake? Kwa sababu ameshaniua mimi na yeye inabidi auawe. Sasa nini?
Unasema wanyongwe.
Kama ameua na ipite hivyo hivyo.
Hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Mimi ukitizama hii sheria kwa makini na kwa mapana utagundua ni sheria ya ililetwaga na Waarabu, ikaletwa na mkoloni Mjerumani, na hii maana yake kabisa ilikuwa ni kutisha Waafrika watawaliwa kwamba ukifanya kosa kidogo unanyongwa hadharani, yaani ili kutisha wale wenzako wanaotaka kupinga ule mfumo ambao ni kandamizi. Sasa kwa sisi watu ambao ni waungwana, watu ambao ni wamoja, watu ambao ni jamii moja, kumnyonga mtu haisaidii, kwa sababu hata ukicheki kwenye utawala wa baba wa taifa, sijui kama alimnyonga bwana mmoja tu alikuwa anaitwa Mwamwindu ambaye alimuua Dr. Kleruu. Lakini kwa hiyo ina maana utawala wa Mwalimu wa miaka karibu 20 na akunyonga watu wengi zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo nakuta kwamba hii sheria si sheria rafiki kwa maisha ya binadamu. Kuliko mnyonge, bora akakaa gerezani akatumikia maisha na akaendelea kufanya kazi katika jamii. Lakini lingine, ningekuwa ni mimi na mamlaka ya kutosha ndani ya nchi hii, watu wote wanaofuja mali za serikali ningewanyonga.
Sasa wewe unaunga mkono kunyonga hivi?
Yaani watu hao watu wanaofanya makosa madogo madogo haya ya kufanya nini na nini nisingewanyonga, lakini wanaoharibu uchumi wa nchi na kuharibu maisha ya jamii. Unajua, kwa mfano umeenda kuiba,
Issue ni kwamba adhabu ya kifo wanyongwe. Ongea.
basi kwa sababu ya hali halisi wasinyongwe.
Wasinyongwe.
Ndio.
Haya. Wasinyongwe, wanyongwe, wasinyongwe. Tuanzie huko.
Naitwa Juliana Ng'onda. Hii hukumu ya kifo inakuwa ngumu kufanyia kwa sababu gani? Namwachia rais majukumu hayo, naye ni binadamu kama sisi, kwa anaogopa kunyonga watu. Mimi naomba katiba ndio iseme wazi wanyongwe, kwa sababu mtu kamuua mtu hadharani, kachukua na gunia la mkaa kamchoma na mke wake, na amesema nimemchomea hapa, nimefikia pale, amekiri yule, anyongwe.
Yaani wanyongwe tu. Ya wanyongwe.
Jamani, huyu ni mwanamama akasema wanyongwe. Wanaume wawili wamesema wasinyongwe. Kwa maoni ya mwanamama tena hapa.
Kasema nyongwe kama
Kwa majina naitwa Mariam. Unajua siku zote kama mtu ametenda kosa na kosa limeelezeka vizuri, yani limeonekana. Kwa mfano labda amemuua mwenzie, na hukumu hii isiwe tu kwamba wanasema amehukumiwa kifungo cha kunyongwa, matokeo yake anaenda anapitishwa mlango wa nyuma na hanyongwi. Hiyo ndo tatizo ya Tanzania.
Lakini wanasemaje?
Wanyongwe tu.
Wanyongwe. Mtu mzima hapa kabla
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe. Mheshimiwa mwandishi wa habari, hii sheria ya kunyonga, ukiangalia sheria za haki za binadamu za Umoja wa Mataifa, wamekataza sheria ya kunyonga, kumnyonga mtu hadi kufa. Kwa hiyo na sisi nataka tulize zile sheria za haki za binadamu za Amnesty International na za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mimi nasema mtu akiua ahukumiwe kifungo cha maisha, lakini sio kunyonga. Kutoa uhai wa mtu ni jambo kubwa mno, hata kama ameua. Mamlaka ya kuhukumu tumwachie Mungu peke yake.
Mama ni wakatili sana. Mpe.
Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Gabriel Vincent Mushi. Kwenye swala la wanyongwe au wasinyongwe, mimi nasema wanyongwe. Kama wanahujumu taifa wanyongwe.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfrey. Swala la kwamba watu wanaofanya uhalifu kama inafikia hukumu ya kunyongwa wanyongwe ama wasinyongwe. Kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo bado kuna matukio ya uhalifu ambayo ni makubwa, kama masuala ya utekaji, mtu anatekwa mchana na anauawa, inakuwa vigumu sana kutoa uamuzi wa haraka kwamba wanaohukumiwa kunyongwa wasinyongwe. Katika Torati Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 6 inasema mtu anayemwaga damu ya mtu mwingine, damu yake itamwagwa na wanadamu. Kwa hivyo kama mtu amefikia level ya kumwaga damu ya mtu mwingine, hima kwa staili ya utekaji au matukio mengine ya kihalifu ambayo yanaweza kuumiza sana mioyo ya watu, kwa mfano matukio ya ubakaji, japo hayana hukumu ya kunyongwa, na yenyewe yangeweza kusogezwa eneo hilo pia. Mi nafikiri kama kuna wakati ambao taifa linahitaji sheria ya kunyonga kuliko wakati mwingine, ni wakati huu ambao kuna uhalifu ambao ni mkubwa sana unaoendelea wa wenye madhara makubwa kwa taifa. Kwa hivyo mimi wazo langu ni kwamba wale waliohukumiwa kunyongwa wanyongwe. Kunyongwa ni adhabu tu ambayo inawafundisha wengine wasifanye tena matukio kama hayo. Sio uonevu, ni adhabu ambayo inaleta kufanya wengine wenye kiu ya kufanya uovu kama huo wasiweze kuufanya. Kwa hivyo wanyongwe.
Meku, unasemaje?
Aha. Asante sana. Naitwa JB Masawe. Kwanza nionyeshe masikitiko kwa sheria hii ambayo inaonyesha watu wakifanya makosa makubwa, wakikutwa na hatia wanastahili kunyongwa. Sheria hii nimeanza kuisikia tangu nikiwa kijana mdogo sana, lakini mpaka hivi ninavyoongea sijawahi kushuhudia mtu yeyote amenyongwa katika hili taifa, ingawa wapo wengi waliohukumiwa kunyongwa. Sasa basi, Mimi nafikiri serikali kama inaweka sheria ambayo ile sheria yani mtu anakutwa na hatia ya ile sheria na apewi hukumu inamstahili, lakini hukumu ile anapewa kwa maneno, ni bora iondolewe hiyo sheria.
Lakini unasemaje?
Kimsingi kwa taifa hili la kwetu la Tanzania na uhalifu mkubwa tunaoshuhudia katika taifa hili, watu wanadhulumu nafsi za watu pasipo sababu yoyote. Ni muhimu kabisa mahakama ya rufani inapomaliza hukumu yake juu ya mtu kunyongwa isichukue siku mbili, kwa sababu wale watu wanaohukumiwa kunyongwa wanapelekwa magerezani, wanaendelea kukaa kule miaka nenda rudi. Maana yake wanaendelea kutumia rasilimali za taifa bure. Wanalishwa, wanavishwa, wanatibiwa. Kumbe zile fedha zingeweza kuja kumhudumia raia mwingine mwenye haki na anaishi vizuri na anayezalisha katika huku uraiani na akaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri ikiwezekana kipengele cha kuonyesha ni lazima rais asaini ndo hukumu itekelezeke, hicho kiondolewe. Mahakama ikiamua, mahakama kuu, mahakama ya rufani ambayo ndo ya top, ikishaamua adhabu hiyo itekelezwe mara moja tena hadharani, ili wananchi wengine wasiendelee kufanya uhalifu kama huo.
Jamani, yani kama ni maoni manake ni kwamba kama mkusanyiko wa maoni mpaka hapa leo hesabu anasema wanyonge wamekuwa wengi zaidi. Mwenyekiti, una wanachama wakatili sana hapa.
Sio wakatili, vitu vinatia hasira kwa sababu mtu kaishamuua mtu alafu ameshamhukumu eti anakaa miaka 20 jela alafu anauliza anyongwe. Kwani walivyomhukumu si walisha hukumu mtu anyongwe, anakuwa anakaa gerezani kufanya nini? Kwa hiyo anyongwe mara moja, wala asikae tunachangia mara nyingi kwa nyingi. Anyongwe tu kwa sababu adhabu imeshapita.
Adhabu iwepo ya kifo iwepo.
Adhabu ya kifo iwepo, na ndio maana mtu akishamnyonga mwingine hatafanya ukatili kama ule pale ambao anakuwa kaishamuua mtu. Kwa hiyo anyongwe.
Bwana, unaweza ukajiuliza watu asante sana.
Kwa majina naitwa Bernard Atanas. Mimi nafikiri hii issue ya kunyonga hii inaonekana ni ngumu kwa sababu mtu anayetekeleza ni rais, kwamba ndiye anatia saini kwamba mtu anyongwe ama asinyongwe. Sasa hii kibinadamu na kama kiongozi wa watu ni ngumu sana yeye kuitekeleza kwa 100%, kwa sababu ni kazi ambayo inaonekana ina lawama. Mimi ningetoa advice kwamba yani mtu yote aliyeua mtu ni halali kabisa na uwawe chap. Hilo la kwanza. La pili, nafikiri kwenye swala la utekelezaji, yani mtu ambaye anatakiwa atie saini ya mauaji asiwe rais. Ibadilishwe katiba, atengenezwe mtu katili kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Ushanielewa? Ile adhabu inapotoka kwamba huyu bwana ameua mtu, na isichukue masaa 24 nao amenyongwa. Tumeona watu wanashushwa kwenye magari wananyongwa, wanatekwa, alafu nyinyi mnawaacha, mnasema adhabu ya kifo itoke. Mimi nasema hiyo adhabu iwepo tena chap.
Kwa majina RJ Ndanshau. Kwanza tukae tukijua kwamba katika nchi yetu tunafata ile jumuiya ya madola ambapo hukumu zote zinazotolewa nchini hapa nao wanazisoma zile nchi ambazo ziko katika jumuiya ya madola. Kwa hiyo kuna nchi ambazo sheria zake, kwa mfano kama China. China ukipatikana na kosa kwa mfano la bangi. Bangi tu, achana sisi tunasema rushwa, achana na bangi. Ukikutwa na bangi China, yani ile hukumu pale pale zinatoka option tatu. Hukumu ya kwanza unaweza ukachagua labda uwawe kwa kupigwa sindano, ya pili uchomwe sindano, na ya tatu uwawe hadharani. Ni kwa nini wamepitisha ile sheria? Unaona jinsi ongezeko la watu linavyokuwa wengi, ndio ukatili nao unapokuwa mwingi, kwa sababu watu wanapokuwa hizi hukumu hamna, ina maana mtu anajua kabisa nikimalizana na mke wangu au nikimuua mtoto, jamii itakuja baadaye kunionea huruma. Kwa hiyo ile adhabu ya kifo haitakuwepo tena. Na naungana na yule aliyosema kwamba adhabu hii kwa neno la Mungu nasema kwamba uwae kwa upanga naye atauawa kwa upanga, kwa sababu kile ulichopanda lazima kuna siku utavuna. Kama mtu amepanda uovu kutafuta hela kwa njia ambazo sio sahihi, yani kwa maana ananyang'anya mwenzake uhai ili apate pesa, Alafu mahakama inaenda inafanya uchunguzi wa gharama kubwa sana, vyombo vya dola kuchunguza mpaka kubaini ushahidi wa mtu alioua mtu. Ni kazi kubwa ngumu sana, hela nyingi zinatumika. Kwa hali hiyo ni lazima hawa watu wachukuliwe adhabu haraka sana ili nchi yetu iweze kupona kutoka hapa ilipo. Na taifa lolote ili liende mbele, ni lazima kuwepo na watu wanaochukua maamuzi magumu ya kwamba wewe bwana umekutana na one mistake hii hapa, lazima uvune kile ulichopanda. Na ushahidi unakuwepo. Kwa mfano kama China, ushahidi wao mwingi wanatumia vifaa hivi vya tehama, kwa maana ya makamera. Hawachukulii kwamba wewe unakuja unaanza kufanya kutafuta upelelezi mtaani. Hapana, wao wameweka makamera kila mahali. Kwa hiyo kila tukio linalotokea mahali wanaangalia kamera za juu na za chini. Kwa hiyo lazima watabaini kosa hili amefanya fulani, na kweli akishakamatwa anakiri lile kosa. Na kwa maana hata utekelezaji wao wa adhabu ina maana kwamba ni kulingana na vyombo vile vya kisayansi vya kiuchunguzi. Kwa hiyo kama sisi, kwa sababu ina maana tunaenda tunakamata mtu bila kuwa na hivi vyombo vya kiuchunguzi, ndio vinavyopelekea sasa tena baada ya kunyongwa utafiti unaendelea, na baadaye inaonekana kwamba huyu mtu ili kosa hakufanya, hali ilikuwa ni mambo ya chuki binafsi. Kwa mali hiyo sasa utaona kwamba sisi kulingana na nchi yetu hatujafikia hatua ya kuwa na vile vifaa vingi vya kupelelezi, ndio vinavyotufikisha hapo. Asante, naomba niishie hapo.
Asante ndugu mtangazaji, ila tu maoni yangu kwenye hili, naitwa Dovik Muria. Actually sheria hii sasa hivi naona kama imechelewa sana, kwa sababu tukiangalia mwenendo mzima wa sheria zetu sisi tumeiga toka kwa watu wengine ambao wao tuliiga toka kwao, na sheria zetu au katiba zetu zimetoka katika mfumo wa Waingereza ambao unaitwa Western Model Minister, which means kuna vitu vingine vilikuwa vinafanyika kule, lakini wale tayari washapiga hatua, wako mbali sana. Sisi ndo tumefika hapa leo hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa maoni haya, maoni yangu mimi mwenyewe, mimi nafikiria tulichelewa kidogo, kwa sababu ili kutengeneza taifa lenye adabu na heshima lazima sheria zetu zitekelezwe kwa wakati. Kwa hiyo hii sheria ya mtu atafanya kosa kutokana na vipengele tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa mfano, mtu akimuua mtu kwa makusudi, kama mchangaji mwenzangu ambapo alichangia, kiukweli huku Afrika kuna vitu ambavyo kwa tumebaki nyuma sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza paka huyu mkuu wa mkoa ajitahidi sana tuwekeze kamera ili baadhi ya sheria nyingine ziweze kutekelezeka. Kwa hiyo mimi naunga mkono hii sheria ipite, na vile vile mtu asipoteze muda sana. Mtu akiua naye auawe, hiyo mambo yaendelee. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Silayo RG. Naomba na mimi nitoe maoni yangu kwamba tunaposema sheria ya utekelezaji wa mauaji wa kifo kwa wale wanaotenda makosa, naona wachangiaji wengi tunajikita kwenye swala la wale wanaoua peke yake, lakini sheria za nchi zetu au sheria nyingi za Afrika hazipo kwenye kuua tu. Kwa hiyo tunabidi tuangalie kabla hatujatoa hukumu ya kusema kwamba sheria itekelezwe kwa 100% anayeua auawe, hatuangalii kwenye wauaji tu, kwamba kuna kesi za uhaini, kuna kesi za uhujumu uchumi, kuna kesi za madawa ya kulevya. Mara nyingi pia kesi zile zinaenda kwenye swala la hukumu za kifo. Sasa endapo kama tunakwenda kusema kwamba wale wanaoua peke yake ni sawa, tunatekeleza jambo moja, lakini sisi kama Watanzania, sisi kama Afrika tunapaswa kuangalia faida na hasara ya sheria. Kwa mfano, wote tunaozungumza hapa tunaangalia wale wanaotenda mauaji peke yake, lakini hatuangalii faida ile hukumu ni nini na hasara yake ni nini. Kwa mfano, tuongee kwa uchache faida ya hukumu ya kifo. Nchi zilizoendelea kama China hivi huwa vifo vile wanavifanya hadharani. Kwa hiyo vinatoa mafundisho kwa wengine kwamba kama wewe unatenda kosa hili tutakuua hadharani na wengine wasifanye. Lakini kwetu Afrika hata kama wanatekeleza zile kesi za hizo mauaji, mara nyingi vinakuwa ni vificho. Wewe unasikia tu mtu alinyongwa. Kwa hiyo wale ambao wanaopaswa kujifunza na sheria ile pale hawajifunzi. Kwa hiyo unakuta kwamba sheria ile inawafavor watu wachache. Lakini kwenye hasara yake pia ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakatekelezewa kesi hizi kwa uonevu. Na hizi zinatokea sana kwenye eneo la siasa, eneo la mamlaka. Endapo kama kesi hizi zitachukuliwa negative, mara nyingi watakuja kufa watu ambao hawana hatia. Na ndio maana yake unaona kwamba mtu anaambiwa amepewa hukumu ya kifo ya kuuawa, lakini anakaa gerezani hata miaka 20. Ni kwa nini? Wanaendelea kufanya investigation za kutosha. Na kwa kuwa hii sheria imetoka nje, hizi za Kiingereza ambazo tunasema ni jumuiya za kimadola, mara nyingi sana sheria hizi ni tofauti na wanavyotekeleza wao.
Kule kwao kuna uadilifu kuanzia mtu wa chini mpaka juu. Cha kushangaza kwetu Afrika uadilifu haupo juu kutoka juu kushuka chini. Sasa tutanyonga wangapi? Kwa mfano tukiangalia kuanzia juu sio uadilifu, tukija mpaka chini familia sio uadilifu. Tukisema tutekeleze sheria tutatekeleza kwa watu wangapi? Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba mimi naamini Afrika tunashindwa kutoka tulipo hapo kwa sababu hatujiamini sisi wenyewe kama Afrika. Tutokeje hapa? Tunategemea zaidi wetu wenzetu wa nje watuelekeze nini cha kufanya, na hapa tunachelewa zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama tunatunga sheria, tutunge sheria inayoendana na mazingira yetu sisi. Kama ni kutekeleza sheria ya kifo, tuitekeleze kwa mazingira yetu sisi, sio kwa kuangalia mitaala au miongozo ya kimataifa inasemaje. Naomba niishie hapo.
Asante sana. Kuna mtu alitaka mic.
Kakaangu ameongea vizuri sana hapa, lakini swala ni kwamba okay, kuna uhujumu uchumi, kuna hili, kuna hili. Hebu kwanza tujikite kwenye mauaji. Ikiwezekana kumuondolea rais ile hofu ya kama yeye ni binadamu atahukumu hivi, ni mcha Mungu, itokemo kwa rais iende kwenye katiba. Katiba ndio iseme, ikithibitika amemuua mtu, nyundo akipigwa mahakamani anyongewa hapo, rais aondokemo humo, yani asiwe mhusika. Yani katiba ndio iseme kwamba jaji akisema ndo ni mwisho hapo hapo, kama imethibitika. Lakini mtu kamuua mwanae kule Zauzau Bukoba kule yule albino, iko wazi, ana kile amemuua kweli, apite tu. Sasa mimi sijui nini kinafanyika yani.
Sasa kwa wakati tunafunga, kwa sababu najua tumechelewa, asilimia kubwa mmesema anyongwe. Vipi mnaona mazingira yetu ya upelelezi wa kesi mnayaonaje jamani? Je, hawatanyongwa watu wasio na hatia? Au bora mtu asinyongwe akisubiria labda siku moja atakata rufaa akatoka? Kuna watu wanakata rufaa wanatoka. Mazingira yetu ya upelelezi mzee.
Asante ndugu mtangazaji. Yaani unajua tunaposema wanyongwe, ticha ameongea kiutaalamu sana, lakini sisi tunalenga wale ambao unakuta mtu anampiga mtu kisu, unakuta mtu anamshusha mtu kwenye gari, anamnyonga, siku ya siku unakuta barabarani ametupwa, na waliomfanya hivyo wanajulikana. Umeona bana? Yaani tunasemea vifo vya namna hiyo, ugomvi usiokuwa na maana, dakika mbili watu wamepigana, umemuua mwenzio. Umeona? Yaani sisi tunaongelea kwenye engo hiyo, hatuongelei kwenye hivi vingine ambavyo amesema hapa ticha. Yani tunajua kwamba kuna mizengo kwenye mataifa mengi ya Kiafrika. Unaweza ukapewa kesi siku ya siku wajikuta umenyongwa. Unaona bana? Tunaongelea yule mtu ambaye anafanya uhalifu kabisa, anaonekana hivi live. Na wapo mtaani, alafu hiyo bado naomba po. Kwa mfano pale Kongo kuna kijana mmoja alimuua mwanamke Kigamboni pale. Kamchoma choma visu akafa. Alafu uje useme kwamba eti mtu kama huyo asinyongwe. Anyway, kuna kifo ambacho mtu anaweza akaonewa huruma kwamba labda ni bahati mbaya, lakini tunasemea vile vifo ambavyo vinaonekana mtu anaua mtu makusudi.
Ndugu mtangazaji, naomba nirejee tena kwamba umesema kwamba upelelezi wa nchi zetu mazingira na ruhusu. Naomba ninukuu jambo moja. Waziri mkuu wa India wa zamani anaitwa Mahatma Gandhi alishawahi kusema, akasema sheria au haki haiko huru. Sasa tunapokuja kwetu kwenye eneo la upelelezi limejawa na mizengo mingi sana, na mizengo yake inaanzia wapi? Ndugu mwandishi au ndugu mtangazaji, unakuja kugundua kwamba upelelezi umekaa kwenye kimamlaka zaidi. Wanaoamua upelelezi ni watu wa mamlaka, hakuna vyombo huru vya kufanya upelelezi. Kwa mfano, ukweli wa jambo tunaujua sisi, lakini wanaozungumzia ukweli wa jambo ni watu ambao walikuwa hawapo na wanaiaminisha jamii na taifa kwamba waamini yale wanayotoa mamlaka ni ya sahihi kuliko yale ya jamii yalipo. Kwa mfano, tuna jengo letu limebomoka hapa. Sisi tunaweza tukajua sababu ya kudondoka jengo nini kwa sababu tulikuwa katika mazingira haya. Lakini kuna mtu anaweza akaja akalizungumzia lile jambo la jengo letu hapa kuliko sisi wenyewe tuliokuwa tuko hapa. Sasa unakuja kugundua kwamba endapo kama upelelezi haubaki kwetu sisi na tukawa tunapewa baraka zile za kipelelezi kwamba wanachokizungumza ni sahihi, mamlaka inasema wanachokitaka. Mamlaka inasema leo hii hapa umeme unakatika kwa sababu miundombinu hakuna, lakini sisi tunaamini kwamba umeme unakatika kwa sababu hujuma ni nyingi. Na ukikaa na watu vichochoroni wanakuambia kabisa hujuma ni nyingi, lakini wao wanachokuambia kwamba umeme unakatika kwa sababu miundombinu haipo, lakini unakuja kugundua kwamba ule umeme unakatika kwa sababu kuna watu wananufaika na umeme kukatika. Sasa je, tukiwasema wale watu wanaonufaika wao ndio wanakuja kutuletea kesi kwamba hawa wanabidi wanyongwe, na imetokea maeneo mengi sana, wote wanaogusa mamlaka kubwa wanabidi waondoke duniani.
Na ndio maana unaona hata Biblia inasema kwamba tutii mamlaka. Haisemi kwamba tuseme ukweli kwenye mamlaka, tuitii peke yake. Naomba niishie hapo.
Mtangazaji, niweke hapo neno kidogo katika hili. Ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana kwamba hii sheria ikipita moja kwa moja hakuna ambao watanyongwa pasipo kustahili. Kwanza niseme kesi za mauaji huwa zinachukua muda mwingi sana kwenye upelelezi, na usishangae kesi ya mauaji inachukua hadi miaka 10, 15 kwenye upelelezi. Maana yake mpaka jaji anapokuja kugonga nyundo ya mtu kunyongwa, upelelezi umeshafanyika wa kutosha. Lakini kuna nafasi ya mwisho ya huyo mtu kukata rufaa kwenye mahakama ya rufani. Anapokwenda kukata rufaa inachukua muda mrefu tena kwenye upelelezi na kurejea mafaili yote. Maana yake ni kwamba pale kwenye mahakama ya rufani jaji anapokuja kugonga nyundo sasa, ni kwamba anachotuhumiwa nacho huyo mtu ni uhalisia. Kwa hivyo tukisema ndani ya jambo hili kuna ambao watahukumiwa kifo ambao hawakustahili, sisemi haiwezekani kwa 100%, lakini inawezekana kwa asilimia kidogo kwenye mambo ya labda ya kisiasa, kwenye mambo ya hujuma na vitu vidogo vidogo vya namna hiyo. Lakini tukizungumzia swala la watu walioko magerezani, kuna watu wengi walioko magerezani ambao hawakustahili kuwepo magerezani, hilo tunalijua. Lakini tunapokuja kwenye swala la mauaji kwenye hukumu ya kifo, mimi nafikiri ni wakati mwafaka kabisa wa kufanya jambo sasa kwa taifa letu la Tanzania, na ningeshauri yani badala ya kumwacha mtu gerezani hadi afie huko baada ya kuhukumiwa, jambo hilo litekelezwe kwa wakati kabisa, yani kwa wakati mfupi litekelezwe ili kuepuka rasilimali za nchi kupotea. Asante.
Ndugu mwandishi, mimi nimefurahi sana, mada ni nzuri, na hii mada ya kwamba tuweze kuhukumu kwa kunyonga kwa hapa Afrika ni jambo ambalo linawezekana, lakini pia lina ukakasi sana, kwa sababu Afrika ni kama Afrika. Afrika tunajuana wenyewe. Kwa maana gani? Kuna vitu ambavyo viko transparent kabisa, ukiviangalia katika kesi, katika nini, mwongozo, unaviona viko transparent, lakini kwa sababu ni Afrika vitu vinaenda kinyume nyume, si ndio manake? Kwa mimi napendelea sana ile hukumu inapokuwa inatakiwa kufanyika. Kwa mfano, juzi tumeona Tarimo anataka kutekwa pale. Kwa ubonge wake watu tukaanza kula maharage mengi kwamba kwa ubonge wake ameweza kufanikiwa akakwepa tukio la kutekwa, si ndio manake? Hatuwezi jua pengine yule Tarimo angeenda kufanyaje? Kuuawa. Wale watu wameonekana kwenye kamera, wameonekana, wamejulikana, wamekamatwa, bado mpaka sasa hivi kesi zao zinaendelea na upelelezi. Nataka kujua nini upelelezi unaohitajika pale, yaani ni upelelezi gani bado ambao bado unaendelea kuhitajika pale ili kuweza kukamilika. Taarifa za kimahakama zinasema wale bwana walikuwa na lengo la kwenda kumlawiti. Sasa kama walikuwa na lengo la kwenda kumlawiti Tarimo, bado ni kosa la jinai, bado ni kosa la jinai, haliruhusu hata kikanuni za nchi yetu sisi, manake bado alikuwa na nia ovu. Kwa maana hiyo sisi kama sisi tunatakiwa Afrika tuziachie. Kwa mfano sisi Tanzania hapa tunatakiwa kuiachia mihimili mitatu ifanye kazi yake. Mimi kama mimi nashauri serikali ifanye kazi yake, mahakama ifanye kazi yake, bunge lifanye kazi yake, ili tuweze kupata haki na usawa katika haya mambo ya kisheria. Kuhusu kunyonga, kwa mimi natoa permit kabisa. Yaani kwa mfano mimi ningekuwa jaji mkuu leo Ibrahimu, sawa? Ningekuwa jaji mkuu leo Ibrahimu, ningetoa permit kabisa kwa DPP kuruhusu kabisa hizo kesi za kunyonga ziwepo. Kesi ambayo tayari upelelezi wake uko wazi itekelezwe. Kesi ambayo upelelezi wake umeshakamilika na umedhibitika, hauna mashaka. Kwa nini niendelee kuchelewa kunyonga? Tukiendelea kunyonga Watu wengi watakuwa watajawa hofu na matukio maovu yataendelea kupungua na kuisha kabisa. Kwa mfano, wewe ukitaka kutenda tukio ukaona mwenzako alinyongwa live au alinyongwa ukadhibitisha kabisa amenyongwa, hauwezi kufanya ile tukio. Mfano mdogo tunaona pale Kongo, leo panyarodi atajitokeza barabarani? Hakuna. Kwa hilo jambo lazima litekelezwe kwa ugumu, lakini litekelezwe.
Jamani, muda umeniishia kimsingi kwa sababu tumechelewa kuanza. Unataka dakika moja? Sasa wewe unataka dakika moja, dakika moja. Mimi naomba tu tumalize na mwenyekiti, niombe radhi za kuja next time. Mwenyekiti bwana, tunamaliza.
Na sawa, tunashukuru mtangazaji, maana hapa wazee wa kazi.
Najua kuna ajenda zitafuata hapo baadaye.